Leo ni Jumatatu ya tarehe 29 mwezi ni wa 5 2023, yani 2023, siku ya 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Tetesi za soka barani Ulaya na kwingineko kote. Hii ni Maira Online TV. Unachotakiwa kufanya tu ni kukaribisha wewe ambaye bado huja subscribe hii channel. Chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza pale, kisha turn on, washa ile alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata notification ama kupata taarifa kila tunapo upload video mpya wakati na muda wowote. Leo ni Jumatatu tarehe 29 ya mwezi wa 5. Yasemavyo magazeti huko barani Ulaya, nani katoka nani kaingia. Tetesi za soka barani Ulaya. Tunaanza na Barcelona. Barcelona wanataka kumsajili kiungo wakati wa Brazil Bruno Guimaraes, lakini klabu hiyo inaamini inapaswa kutoa ada ya uhamisho ya takriban euro milioni 100 ili kuwashawishi Newcastle United kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Lakini hata hivyo pia Real Madrid wanakaliliwa kumnunua mshambuliaji wa Brazil Roberto Firmino mwenye umri wa miaka 31 ambaye atakuwa mchezaji huru mkataba wake na Liverpool utakapokamilika msimu huu wa joto. Hivyo meneja wa zamani wa Tottenham na Paris SG Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino mwenye umri wa miaka 51 ametia saini mkataba wa miaka 3 kuwa kocha mkuu mpya wa Chelsea. Kumbuka tu kuwa Chelsea wamekuwa hawana mwendelezo mzuri tangu ligi hii imekuwa ikianza mpaka imemalizika. Brazil bado wana matumaini ya kumshawishi kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti kuwa kocha wao mkuu ajaye. Mabingwa hao mara 5 wa dunia wamekuwa bila kocha tangu Tite alipoondoka mara baada ya fainali za kombe la dunia huko nchini Qatar mwezi Desemba mwaka. Liverpool nao wanaweza kumsajili kiungo wa Lazio Sergio Milinkovic-Savic mwenye umri wa miaka 28 kwa euro milioni 26, huku mkataba wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Serbia ukitarajiwa kumalizika 2024. Hata hivyo pia matumaini ya Manchester United, mashetani wekundu wa London, kumsajili beki wa Korea Kusini Kim Min-jae mwenye umri wa miaka 26 na mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 24 kutoka Napoli yameongezeka, huku kukiwa na nguvumi kuhusu mustakabali wa meneja wa timu hiyo ya Italia Luciano Spalletti. Hata hivyo pia Newcastle pia wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kumtaka kumsajili Kim wa Napoli. Oye, Sheffield United inamfuatilia kiungo wakati wa Nottingham Forest Mwingereza Lewis O'Brien miaka 24 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo DC United. Thani linaandika hivyo, lakini Crystal Palace wanakaribia kufikia makubaliano ya kumsajili kiungo wakati wa Bournemouth na Colombia Jefferson Lerma mwenye umri wa miaka 28 kwa uhamisho huru, yani uhamisho wa bure kabisa msimu huu wa joto. Gazeti la Fabrizio Romano linaandika hivyo. Lakini mshambuliaji na mchezaji aliye huru wa Chile Alexis Sanchez mwenye umri wa miaka 34 anatamani tena kurejea katika ligi kuu England baada ya kuzichezea Arsenal na Manchester United, wakati huu akimaliza mkataba wake na Marseille. Bana, haya ndio ambayo yametufikia katika dawati letu la michezo kupitia chaneli yako ya Maira Online TV, yasemavyo magazeti huko nchini huko Ulaya na kwingineko. Na mtazamaji wa Maira Online TV, haya ndio yalotufikia katika dawati letu la michezo siku hii ya leo ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 5, kama yasemavyo magazeti na tetesi za soka barani Ulaya na kwingineko kote. Kubwa ambacho natakiwa nikukumbushe tu ni kusubscribe hii channel na kubonyeza batani ya mbele iliyoandikwa bell. Kufanya hivyo maana yake utakuwa kwanza kupata notification kwa kila tunapo upload video mpya wakati na muda wowote. Mimi ni Miraji, hii ni Maira Online TV. Bye.